Samani bwana.
Bila samani kaka.
Samani sana ndugu yangu. Bwana, mimi naitwa Mapunda. Ila wengi hupenda kuniita Bwana Mipango. Sasa nilipokuwa nimekaa hapa nilikuwa najaribu kuangalia watu wanaopita wanakwenda na kurudi kuweza kuwashirikisha hii biashara yangu ambayo naifanya. Mimi nafanya biashara ya ulanguzi. Yaani nanunua pesa mbovu nakupa pesa nzima. Una 10,000 mbovu nakupa 8,000, unanipa 10,000 mbovu ambayo haifai, ambayo huwezi kutumia popote. Mimi naichukua ile 10,000 mbovu, najua naenda kuitumia vipi. Umeelewa vizuri? Lakini pia ninanunua 500 500 zile za nyoka zile, 500 za nyoka zile. Hii biashara ndio imekuwa mchongo mkubwa sana mpaka sasa hivi mimi nimeamua kuacha kazi benki kuanza kufanya hii biashara ya 500 za nyoka. Kwa sababu mimi nimesoma masuala ya bank teller, masuala ya accountant, masuala ya IFM. Yaani nimesoma mwanzo mwisho. Umeelewa bwana? Kwa sasa ninachokifanya mambo ya hela hayo. Tuendelee.
Usijali.
Ah, sawa sawa. Sasa bwana mpita njia, kitu ambacho nataka nikwambie hapa kwamba kama una 500 500 zile za nyoka, we ni tufanye biashara. 500 moja nanunua kwa shilingi 2,000 kwa 500 moja. Nakupa 2,000.
Yaani kwamba wewe unachukua shilingi 500 kutoka kwangu mimi,
Ile ya nyoka, lakini sio 500 zingine.
alafu wewe unanipa mimi shilingi 2000.
2,000
Kwa maana ya kwamba katika kila 500 moja mimi nitapata faida shilingi 1500.
na 500. Ewa, yani wewe mpita njia. Ah, wewe kweli wewe una akili ya biashara. Nilivyokuona tu unapita nikajua huyu mahesabu yamejaa.
Wewe hiyo biashara unataka kufanya lini?
Hi, lini tena? Sasa hivi yani hapa ninapokuambia hapa wamepita watu kama 6. Mwenye 502 kaniuzia, mwenye 510, mwenye 520, mwenye 530. Wewe hata kama unazomia, tufanye hizo biashara.
Mimi hizo 500 ambazo zinanyoka mimi ninazo kama 20.
We.
Zipo nyumbani pale. Tunaweza kwenda pale nyumbani na tukafanya biashara. Hiyo pesa wewe ya kununulia hizo pesa unazo?
Ah. Yaani mimi ninapokuwa na shida na hela afu nikatae tena hela ndugu yangu. Kama ipo 500 twenzetu.
Kwa hiyo ina maana kwamba kwa 520 utanipatia shilingi ngapi wewe?
20 kwa 40 kwa hizo 2,000 2,000 40,000.
Unayo.
Ndugu yangu hizo mbona kitu rahisi, lakini samani bwana, hivi unaitwa nani? Maana
Mimi jina langu naitwa Kobelo.
sasa Kobelo hilo mimi nashindwa nini hilo?
Basi sawa, twende pale nyumbani kwangu.
Ah, haya haya. Bwana, biashara asubuhi. Bwana Kobelo. Bwana Kobelo, mimi nakushukuru.
Ndio.
Hii biashara tulioifanya hapa ya uhakika. Wewe mwenyewe umeona. Umeniletea noti 20 za shilingi 500 500, nimekupa 40,000 na nikakuongezea shilingi 5,000 kama usumbufu ndugu yangu. Maana nilikuwa nakuona ulikuwa unaenda kwenye mihangaiko pale. Kasema ngoja nikupe 500 kidogo kwa ajili ya
Umesema unaitwa Bwana Mipango.
Ewa.
Bwana Mipango, labda mimi nikwambie kitu kimoja. Wakati napita pale, kwa kweli kuna kitu kilikuwa kinaniumiza katika kichwa changu ambacho kilikuwa kinahitaji pesa.
Ndio.
Na unajua tena matatizo huwezi kumwambia kila mtu.
Kabisa.
Kwa hiyo ina maana wewe hii biashara ambayo umenipa na tumeifanya imenisaidia kitu kikubwa sana Bwana Mipango.
Basi mimi bwana Kobelo ninachopenda yani, ukipata 500 zingine we niambie. Zikiwa 100, zikiwa 500, zikiwa 10,000, zikiwa laki, we niambie. Biashara tunafanya, maisha yanakwenda. Alafu bwana Kobelo, hii biashara usichukulie poa. Yaani hii biashara ina faida kubwa. Unaweza ukashangaa kimasela masela tu umejenga gorofa, majirani wanashangaa umepata wapi hela.
Ni kweli, ni kweli kabisa. Na mimi labda ni kuahidi, nafikiri siku mbili hizi hizi kuna jamaa zangu nitawapitia. Nina uhakika hizi 500 500 nitakuwa nazo za kutosha sana. Kwa hiyo mimi nitakapokuwa nilikuwa nafikiria, nipe namba yako. Nikizipata tu siku mbili siku tatu.
Yaani bwana Kobelo hapa ndo umefika. Umenielewa? Wewe ukiwa na shida yoyote ile kwamba bwana hii hela haiuziki, sio hela hii mbovu, sio hela hii imefanyaje, 500 sasa ndo dili kabisa.
Basi sawa, nashukuru sana. I say nashukuru, sijui nikushukuru vipi bwana.
Bwana sawa? Bwana mimi nakushukuru bwana.
Aya, asante.
Halo kaka Mapunda. Halo? Kaka Mapunda nakusikia.
Bwana Kobelo. Unaongea na bwana Mipango hapa bwana.
Ndio kaka.
Nakwambiaje? Ile biashara bwana imezidi kupanda thamani ndugu yangu. Kuna Waarabu bwana nimewapata. Zile noti wametokea kuzipenda sana bwana. Sasa noti moja sasa hivi wananunua kwa shilingi 50,000.
50,000 kwa moja.
Kwa hiyo unaweza kupata noti ngapi ndugu yangu? Maana nahangaika kweli kwenye masoko.
Kaka, zile bado naokoteza, bado sijazikamilisha. Lakini kama dau limepanda kiasi hiko kaka, hebu mimi nipe muda hadi jioni.
Ndugu yangu jitahidi, na mimi pia naendelea kutafuta masoko sehemu nyingine kwa sababu hii ni biashara ndugu yangu.
Kwa hiyo hapo kwa umesema wanahitaji kama kwa shilingi 50,000 noti ngapi?
Wewe sasa hapo ndio wewe mwenyewe binafsi upige mahesabu hapo itakuwa shilingi ngapi, kwa sababu noti moja 50,000.
Kwa hiyo ina maana kwamba unataka kuniambia nikiwa nazo hizo noti 10 nina shilingi 500,000 mimi.
Ndio hivyo ndugu yangu, hesabu hazidanganyi, yani namba idanganyi.
Na kwa mfano nikizileta 20 mnanipa shilingi 1,000,000. Itakuwa ni 1,000,000.
Milioni 1 hiyo.
Nipe muda mpaka jioni kaka.
Haya bwana, poa.
Nitakupigia jioni.
Bwana chakalika ndugu yangu, chakalika mwenyewe, chakalika kutafuta masoko huko bwana.
Sasa wewe usimtafute mtu mwingine, mimi jioni nakutafuta kaka, usimtafute tena mtu mwingine.
Basi sawa, mimi nakuahidi si watafuti wengine, nakutegemea wewe, usiniangushe. Simtupigii mtu mwingine tena kuweza kuulizia ulizia, na kutegemea wewe ndugu yangu Kobelo. Haya, asante. Haya.
Hodi, hodi, hodi. Wenyewe. Hodi.
Karibu.
Asante ndugu yangu.
Karibu kaka.
Asante bwana. Da, bwana samahani kwa usumbufu.
Bila samani.
Mimi kwa jina naitwa Kichwechwe.
Ndio.
Sasa bwana mimi ujio wangu nimekuja kwako hapa. Mimi bwana zamani nilikuwa nafanya biashara zile za hela za kizamani. Si unazijua zile?
Ndio.
500 zile.
500. Ndio.
Sasa si unajua katika mizunguko ya kibiashara nikafeli. Kwa hiyo mzigo nao upo ndani, sasa sijui wapi niupeleke.
Wewe unazo shilingi 500 zile za zamani, zile za nyoka unazo?
Nazo zile 40 zile ninazo.
40. Sasa wewe hizo pesa ziko wapi?
Mimi hizo pesa zipo nyumbani. 40 zipo nyumbani. Na kila hela moja, kila 500 moja nauza shilingi 20,000.
20,000. Nikikwambia uzilete unazileta.
Yaani hata sasa hivi hapa mimi naenda kuchukua mzigo naleta.
Sawa. Sasa mimi nakusubiri hapa.
Sawa.
Nenda kazilete hizo pesa. Mimi hizo pesa tufanye biashara.
Basi haina shida kaka.
Sawa.
Dakika 0.
Haina shida. Kama yeye anauza 20,000, ina maana nikimpelekea yule bwana kila pesa moja faida 30,000. Kwa hizi noti 40 faida jumla shilingi 1,200,000. Aisee, huu mchongo. Hii biashara hii. Na kama yule jamaa alivyosema kwamba unajenga nyumba ili gorofa kabisa. Aisee, ngoja nipambane. Inawezekana mwaka Mungu ndo ameniandikia kabisa. Angel, wewe niamini mimi, sawa? Wewe nipatie hizo pesa. Na mimi sio mara yangu ya kwanza kufanya hii biashara. Kwa hiyo mimi nina uhakika hii hela inarudi. Wewe nikopeshe mimi shilingi 800,000 nifanye biashara na kurudishia pesa yako. Hiyo haina longolongo.
Una uhakika na unachokisema?
Na uhakika 100%.
Nisije nikakupa pesa afu baadaye mwisho wa siku tukaanza kuzinguana. Kwa sababu mimi kupatia pesa sio kitu kigumu. Naweza nikakupatia hizo pesa, lakini kama utakuwa serious na unachokisema, naweza nikakupatia hizo pesa, lakini ndani ya mwezi mmoja Nahitaji hizo pesa uwe umeshazirudisha.
Mwezi, Angel, mwezi. Angel, sikiliza nikwambie. Hii pesa haiwezi kukaa mwezi mmoja, sawa? Na mimi leo si ninakuazima wewe 800,000. Hii pesa ndani ya wiki hii isharudi, kama sio leo jioni, kesho. Baada ya hapo na uhakika nitakuja kuchukua shilingi milioni hizi 2. Sasa hapo ndo na mimi nitanunua na gari yangu.
Basi sawa, hilo limepita. Nitakupatia hizo pesa.
Fanya hivyo Angel, fanya hivyo. I say. Ujue bwana ndugu yangu, kizuri kula na ndugu zako. Bwana Kichwechwe.
Ndio.
Nafikiri umeona nimekupatia shilingi 800,000 bila shida yoyote.
Bwana nashukuru sana bwana.
Kwa hiyo wewe utakapopata pesa nyingine usisite kunitafuta.
Ndio. Bwana mapema tu.
Biashara umeiona.
Mimi nimeiona.
800,000 nyeupe, haina longolongo.
Mapema. Safi.
Sawa? Usisite kunitafuta pindi utakapopata pesa nyingine.
Yaani mimi nasemaje? Yaani dakika 0 bila kupigia.
Haya. Poa, nashukuru sana ndugu yangu.
Haina shida, haina shida.
Asante.
Haya.
Haya.
Awaye. Mchongo wa maana.
The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later.
Mtandao.
The number you are trying to call is currently not reachable. Please try again later. The call is currently not reachable. Please try again later. The call is currently not reachable. Please try again later. The call is currently not reachable. Please try again later.
Mapunda mzee wa mipango. Namba si.
The call is currently not reachable. Please try again later. The call is currently not reachable. Please try again later. The call is currently not reachable. Please try again later.
Ina maana nimeibiwa.
The call is currently not reachable. Please try again later.
Nimeibiwa. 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 Halo.
The call is currently not reachable. Please try again later.
Bila kusahau tunatiwa nguvu na Jema House of Beauty. Hawa ni mabingwa wa kuweza kufanya mambo ya upambaji kwa maharusi, pia kuweza kusuka misuko ya aina mbalimbali. Wanaseti nywele kwa staili tofauti tofauti, lakini pia wanatoa darasa kwa ajili ya kuweza kujifunza wale wanaopenda kujifunza urembo, wale ambao wamemaliza kidato cha 4 na bado hawajajua Wapi waelekee? Usikate tamaa. Basi ipo Jema House of Beauty ambayo inatoa kozi za miezi mitatu mitatu kwa ada nafuu kabisa. Wapo Kimara Stopover, karibu kabisa na serikali ya mtaa, jengo la Kapinga. Ukifika tu Kimara Stopover karibu na stendi, ulizia jengo la Kapinga. Ukifika kwenye jengo la Kapinga, katika floor ya chini kabisa utakuta Jema House of Beauty, wapo mkabala pamoja na serikali ya mtaa wa Stopover.